Ansia, umetoka saluni leo ama?
Na hii hata imekaa ilikuwa ina pop. Mimi Karimi, let me tell you something. Mimi siku hizi hata sikutafutangi for one thing. Hiyo ushamba unakuanga nayo. He? Mimi hata unanifanya na lose friends.
Swali na vile nimevaa vizuri.
Umevaa vizuri Karimi, wewe hata hizi nguo si hii unavaanga kila Sunday.
Sasa bora nguo ni safi.
Utakuwa unavaaje nguo moja kila Sunday shwari?
Kama nguo ni safi na ni yako, unarundia rundia ndio wasione umeomba.
Mimi Karimi, acha nikwambie kitu moja, itabidi umeanza kuchanuka. Unaona venye mimi nakuanga nimechanuka hivyo, ndio itabidi umechanuka na uache accent.
Sasa mimi na yeye nani anaongea?
He?
Kwanza
Weka hapo, mimi nakwambia venye naenda Nairobi, mimi Januari naenda Nairobi.
haya, unaenda Nairobi?
Sikukwambia? He, nilipata mama mwingine hapo, sijui niliconnectiwa na yule mama Kendi mwenye anakuanga na duka.
Nairobi kwa nani?
Huyu mama ni milionea.
Yule wa mtumba.
Eh, aliniconnect na mtu anaishi Nairobi. Huyu mama ni milionea. Alisema atanipea kazi ya nyumba, nitakuwa nashinda hapo kwa nyumba, kazi ni kupiga mapicha na post Facebook. Alafu huko huyo mama mahali anaishi kunaitwa Mukuru kwa Njenga, ni estate.
Katue.
Estate. Acha nikwambie Karimi, nikienda nitagain weight hivi, hizi nguo nitakuwa na kutumia hivyo na Kenseova.
Sasa nikuulize, ngoja kidogo. Juu utakuwa umemea matako.
Eh, nakwambia mtakuwa mnanionea huko Facebook, mnasema nilikuwa najua huyu msichana.
Sasa ndio sasa nikuulize. Nikuulize. Na hii kisungu yako Kimeru ndio unaenda naye huko Mukuru kwa Njenga. Ati unaenda Mukuru kwa Njenga.
Eh, huyo mama alisema atakuwa ananilipa hivi.
Na huyo
Na unajua sababu suspend itakuwa inafika hivi millions. Nikuje nijenge mama bungalow hapo, nimnunulie ka Probox, niweke mamangu vizuri.
wewe kwanza hebu nikuulize, unalinga unaniambia hii nywele ulisukwa na thao 2. Mama yako ni nyumba anafungiwa huko.
Mamangu anafungiwa nyumba na nani? Excuse me.
Si twende saa hii uone analia pale.
Mamangu aliangi, mamangu is a grown woman.
Lakini swale hii kisungu ndio unape.
Wewe Karimi ni hater. Wewe Karimi ni hater. Msichana anakaaje kwao mpaka saa hii? Mimi nilihama. Naishi kwangu hata kama ni neighbor ya mamangu.
Haya basi.
Acha nikwambie Karimi, wewe itabidi umeacha ushamba.
Wewe enda huko kwa Mukuru kwa Njenga, huko wanapigangwa ngeta by the way.
Ushamba ndio utaacha. Oh, nani anapigana ngeta kwa estate?
Utakuwa unanipigia simu unaniambia.
Mimi Karimi nakwambia nikipata hiyo kazi ya nyumba, hii hata sitakaa huko one year, nimeshahamia kwangu.
Mungu wangu hata
He, utakuwa unaona nitakuwa na kanyanga hiyo compound na ka V8. Mnachukua mnasema huyu msichana tulienda na yeye secondary moja.
hara hara na salary ya Mukuru kwa Njenga ndio utanunua na viti.
Weka hapo, wewe hujui venye Nairobi kuna kuanga na pesa.
Unataka kutununulia viti? Umesema utanunua viti.
Si viti V8 ni ile gari kubwa kama ile ya pasta. Eh.
Pasta ako na sandaka. Wewe ni msara sijui ni dhao tatu.
Wewe kaa hapo, nakwambia nyinyi hamjui venye Nairobi kuna kuanga na pesa. Nairobi mapesa zinakuanga hivi.
Nairobi ni shamba la mawe.
Wewe mwenyewe hata hujawahi toka hapa Meru ndio unakuja kuniadvise Nairobi. Mimi na communicate hivi na mtu ako Nairobi kila siku kwa simu. Mtu mpaka ananitumia picha ya chakula yenye wanapika, anakuanga na ile njiko inawakishwa hivi. Ni nini unaniambia?
Wewe haki ya Mungu, ingekuwa ni kazi ya ofisi ulipata huku Meru hatungepumua.
Wewe Karimi, wewe ni hater.
Mokoro kwa Mokoro.
Utakuwa unaniona hata sijui mbona hata naongea na wewe. Mimi next year, hey, mtakuwa mnaniandikia Facebook hi na kuuliza excuse me, who are you?
Sasa nikwambie ukienda Ansia. Ukienda huko utakuwa unanipigia simu unaniambia vile unapimiwa chakula. Huko Nairobi hata wanahesabu sukuma tutano tu watu watano. Huku umezoea kuingia kwa shamba unasuna. Halafu unaniambia mimi ni mshamba. Wewe ndio mshamba. Ati kwa Mukuru utanunua viti. Kila kitu utaweza nunua, ukweli ni mtumba ya 10 10 10 10 10 10. Bolero 10 10 10 10 bolero. Bolero 10.
Oh, utakuwa unanionea Facebook na hiyo mbolero nikitingisha matako unashangaa.
Yaani tu ni hiyo hiyo tu kunenesha huku nyunjure ndi inakufurahisha.
Si ndio? We kwanza enda hata sijui nini tunaitishana.
Bora si bora. Sasa mtu imagine anaenda Mukuru kwa Njenga. Ndiye anakuja kunitishia na life. Sasa aende huko akapimiwa ugali.
Wewe hata hujui venye hiyo estate ni ya maana. Kazi ni kupiga mdomo hapa tu. Na watu hata anaacha mama yake anakopa suruali ya kuota. Ananiharibia siku.